Wewe ni shabiki wa Yanga,
Mimi ni shabiki wa Yanga damu.
unatokea mkoa gani?
Natokea mkoa huu wa Ruvuma.
Sasa kwa nini usisapoti timu yako ya Majimaji?
Kila mtu na kipenzi chake na timu yake. Sawa, naweza nikaisapoti mkoa timu ya Majimaji kutokana na timu itakayokuja, ila sio kwa timu iliyofika kutokana na ubora wake na upenzi wangu katika timu hiyo iliyofika.
Kwani Yanga Afrika ni wana ubora gani?
Wana ubora wa aina yake kutokana na kuchukua ligi mfululizo mara tatu na wachezaji walionao wana ubora wake. Hata kama watu wanaona hawana ubora, ila kwa sisi wenye timu yetu na wachezaji wetu tunaona wana ubora wake.
Nini sasa unatarajia katika mchezo wao dhidi ya Majimaji hapa mjini Songea siku ya Jumamosi?
Mimi nategemea ushindi na pointi 3 ndio muhimu kwangu.
Kwa sababu ipi?
Wachezaji ninao na timu ninayo, na kwa uwezo tunao kumfunga Majimaji.
Kwani Majimaji hawana wachezaji wazuri?
Wanao, lakini mimi kwangu naona ni zaidi ya Majimaji.
Kwa hiyo inawezekana Majimaji wakafungwa.
Yaani so na inawezekana ndio itakavyokuwa.
Magoli mangapi unafikiri mtawafunga?
Kwa wastani, kwa kutokana tuna ligi sasa hivi ni ngumu na timu zimejipanga, goli 2 zinatosha.
Majimaji nina uhakika natoa na pointi, naondoka hapa na pointi 3. Usajili wangu uko vizuri. Naamini viongozi wangu wameniletea ambao ni wachezaji ambao wako imara, hawakusajili kwa majina, wamesajili watu ambao ni wachezaji.
Ukipata fursa ya kufungwa utakuwa katika hali gani?
Sio rahisi.
Kwa nini?
Naiamini timu yangu.
Unafikiri mchezo wenu dhidi ya Majimaji mtaibuka na ushindi?
Ushindi kama vile unavyoona mgonjwa na kifo.
Sababu
Kwa sababu Yanga ina uwezo kuliko hata Majimaji. Hata kiuchezaji mmoja mmoja, Yanga wachezaji wao wana uwezo mkubwa kuliko ni Majimaji.
ina maana Majimaji wachezaji wao ni vibonde.
Hapana, si vibonde, uwezo wa mtu mmoja mmoja.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.